Ukweli ni upi?
Wa
Kwamba mjamzito ama bado?
Mimi bwana, si katika vitu ambavyo huwa si, yani kuna maisha unaweza ukazungumza yako, lakini kuna maisha ambayo Uyazungumzi, yani sio sawa kibinadamu la.
Huwezi kuyazungumza.
Kwa hiyo yani mi siwezi kukaa mke wangu mimi mjamzito mie, yani mke wangu mie hana.
Ah, no, husemi, tunakuuliza.
Hapana, mi nadhani tusubiri muda mwafaka, lakini kwa hivi sasa mimi na mke wangu tumeplan maisha ya kuwalea watoto tulionao. Nilimkuta mtoto mmoja na mimi alinikuta na watoto wanne, family kubwa ya watoto watano. Mashule saizi ndugu zangu ni ghali
Ah, sasa na nyie wa kwenu lazima.
hata, lakini kwanza priority ni nini? Sisi hatukuoana kwa priority ya kuja kuzaa kwanza.
Ah, okay.
Priority yetu ni kutengeneza familia, tujuane, tutengeneze misingi. Hawa tuliokuwa nao tuwatengenezee misingi imara, wasio wakadhalilika. Baba yao alikuwa maarufu, mama yao alikuwa sijui hivi. Kwa hiyo tunawatengenezea misingi, wasome kwanza, halafu pia Zai,
Watoto wasome.
Mengine yatakuja baadaye.
Zai unajua bado msichana, angalau mimi sasa na uwaga uvulana, nataka kidogo mke wangu ale maisha angalau miaka miwili mitatu, mara leo yuko Cyprus, angalau atengeneze exposure, ongeze alafu baada ya pale Mwenyezi Mungu akitujalia tutamleta kiumbe.
Enjoy. Wacha bwana.